Lipi la kufanywa tuweze kumdhibiti adui asitudhuru tu? Sisi hatutaki kumdhuru, lakini na sisi akitaka kutudhuru asiweze kutudhuru. Vita mnavyoviona viko Mashariki ya Kati ni vita vya silaha. Vita vilivyoko kwetu ni vita dhidi ya akili na mioyo yetu, na hapa kwenu kuna hatari kubwa ya vita hivyo. Kama hakujipanga tutashindwa. Vita vyenyewe ni muziki, filamu na magazeti. Muziki mnaosikiza sio waliosikiza wazee wenu, sio kabisa. Sinema mnazoangalia sizo walizoangalia wazee wenu, na magazeti mnayosoma sio waliosoma wazee wenu. Wako watu wazima hapa, mimi nawaona. Muziki waliosikiza hawa Morogoro Jazz, Jamhuri Jazz, sijui Juhata, sijui Maquis du Zaire, sijui Marijani Rajabu, si nyimbo za matusi. Walikuwa wanapata ushauri hawa kuhusu familia, kuhusu kwenda shule, ukisoma mwisho faida utaiona. Nyinyi si hivyo. Nyinyi sasa mwaimbiwa tetema tetema. Nyimbo mnazosikiza nyinyi sasa hamwezi sikiza na wazazi wenu. Wezi tia nyumbani, mzee atakwambia zima hiyo. Sinema mnazoangalia ndio majumba yanavunjika, lakini wale wamepanga kwamba tulenge vitu viwili. Wana lugha yao wanasema family instability na social instability. Vita vyote alivyokuwa anapigwa Said Ali Hussein Khamenei ni kwa sababu alikuwa anakataa mfumo wa kimagharibi, anataka mfumo wa Kiislamu udhibiti nchi yake. Waarabu washakubali Jidda sasa kama night club, waimbaji wakubwa waja waimba, kama mtume atakasirika wao wanaona haina neno. Iran peke yake ndio imebaki kwamba itasimama hai, na ni mtu amepokea kutoka kwa Imam Khomeini, lakini amejua la, mimi nitashikilia, hamuwezi, msione kwa sababu yule hayuko hapa mtaingia. No. Sasa mtu kama huyu utamzungumza kiasi gani ili utoke kwenye chumba cha hiyo wala asr innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaq watawasaw bisabr. Wala asri si alasiri, na apa kwa nyakati. Mungu anamwapia nani? Kuna Mungu mwingine? Anaapa kwa nyakati zilizopita, hizi tulizomo na zijazo, kwa mwanadamu yuko kwenye hasara, lakini anawaambia ila aliyeamini. Alafu kuna maneno ya kiunganishi wa amilu salihat, mpaka wewe unafanya amalu salih, kisha mahusiana kushikamana na haki, kisha mahusiana kusubiri, mwashajaishana kuhusu tukishaamini, alafu tuwe twatenda njema, kisha twashikana na haki, hatudhulumu hata mtu kama twamtukia, kisha twaamini kusubiri.